Kwa majina naitwa Rufiko Mwangosi, ni msaidizi wa kisheria katika halmashauri yetu ya Busokelo. Tulikuwepo hapa kwa muda wa siku 2 ambapo tulikuwa na kama refresher course, yani tulikuwa tunarejea baadhi ya topic ambazo sisi kama wasaidizi wa kisheria tunazifanyia kazi katika majukumu yetu, tunazifanyia kazi kwa wananchi mbalimbali, ambapo tumerejea kwenye sheria ya ardhi, sheria ya ndoa, sheria ya ukatili wa kijinsia na mambo mengine. Tuko hapa chini ya mradi wa TANLAP ambapo tulikuwa na huu mradi wa Mwanamke Imara ambao umetuwezesha kurejea kozi ama kurejea baadhi ya mambo katika shughuli zetu, ambapo tulikuwa tunajifunza vitu kama hivyo hapo ambavyo nimevisema kwamba ni sheria ya ndoa, sheria ya ardhi, kwa ajili ya kutujenga zaidi ama kutukumbusha sisi wasaidizi wa kisheria majukumu yetu na kazi zetu tunazozifanya huko, kwa sababu sisi pia ni binadamu na kuna muda tunasahau, pamoja na kwamba sisi kama wasaidizi wa kisheria tunahitajika muda mwingi tusome ili tuendelee kutatua changamoto na kero za wananchi katika jamii zetu. Kwa kweli nichukue fursa hii ama nafasi hii kwenye kuwashukuru huu mradi wa Mwanamke Imara chini ya TANLAP kwa kutuwezesha sisi kama wasaidizi wa kisheria kutupa mafunzo ama marejeo ya kozi yetu kwa muda wa siku 2. Tunaomba waendelee na moyo huu kwa sababu tuna mengi ambayo tumejifunza na mengi tumejikumbushia, kwa sababu tulikuwepo hapa na wakufunzi ambao walikuwa wanaongoza haya mafunzo kwa huo muda wote wa siku 2. Tunashukuru sana. Tunachukua pia kwa niaba ya wenzangu wote ambao walikuwepo hapa, tunachukua fursa hii kushukuru mradi wetu wa TANLAP ama Mwanamke Imara kwa kutuwezesha. Tunaomba wasikate tamaa, waendelee kutukumbuka na mafunzo mengine zaidi, kwa sababu sisi wasaidizi wa kisheria tuna mada nyingi za kufundisha ama za kutatulia kero katika jamii zetu, na hapa kwa muda wa siku 2 hatukuweza kujifunza ama kujikumbushia yote ambayo tunayafanya huko. Kwa hiyo kwa sababu ya muda pengine imetuchukua.